Humo ni vitu ambavyo ndio vinavyohusika na hiyo maleta.
Hiyo kazi.
Hiyo kazi tunaiona hapo. Na nataka ufahamu kitu kimoja. Hebu itoe hiyo hirizi kwanza. Ishike hiyo hirizi. So hiyo na hirizi, waiona hiyo hirizi. Hiyo ni hirizi iliyofungwa na hiyo pete. Lakini nikwambie hiyo iliyokuwa nayo ina thamani kubwa kuliko kitu chochote duniani.
Hiki nilichoshika.
Iko likoshika iko. Kuna watu pete kama hiyo, hirizi kama hiyo watu hawaipati kwa sababu ni ngumu kupata mtu wa ukweli mwenye kukutengenezea jambo.
Naam.
Na siku zote ili ufanikiwe yatatikana wewe uteseke sana kwa kupoteza pesa, kisha upate mtu ambaye anaweza kukusaidia. Maisha yaendi kama mnyororo tu. Leo ukienda ukapata kitu ghafla ukafanya, lazima uwe umeteseka. Hata dini yetu imetuambia Mtume aliteseka ndio akapata watu wakamwamini, sio?
Ndio dini ikasimama. Ndio dini ikasimama. Ndio dini ikasimama.
Dini ikasimama.
Ndio.
Kwa hivyo nyie kupigwa pigwa 700,000, kupigwa 800,000, 900,000 ilikuwa mnajitafuta. Lakini pia mama alisema tokea mwanzo aliniona mimi anifate, lakini akafuata watu wengine. Ndivyo dunia ilivyo. Mtu mkweli kwanza unaachwa naye kwanza, tafuta wauni kwanza wakupiga wakunyoshe, alafu ndo utapata mtu mkweli mwenye kukusaidia. Ndivyo dunia ilivyo ya leo tuliokuwa nayo. Sasa mimi niseme kitu kimoja.
Ndio.
Ya kitu kuna hapo shekhe, wewe mimi ni Muislamu mwenzangu, lazima tuambiane vitu vya ukweli.
Naam.
Iko kitu ambacho umekishika hapo kina thamani kubwa kuliko kitu chochote kile, kwa sababu hiko ndo kinakwenda kukutengenezea maisha. Utaona kama sahara, kama mchezo, lakini iko ndicho kitakachokwenda kukutengenezea maisha. Ushanifahamu nzuri eh? Sasa maleta ni neno ambalo linatamkwa na watu.